Kulingana na wakili Dastan Omari, maafisa hao wa polisi pia walivunja milango ya nyumba ya Fred Matiangi na kutaka kuingia kwa lazima vyumba vyote vya nyumba hiyo. Nikinukuu maneno hayo, "Ninafahamu zaidi ya maafisa 20 wa polisi waliovamia nyumba ya Matiangi kwa majina na nikipewa nafasi ningewatambua mmoja baada ya mwingine," alidai Omar Dastani. Mkuu wa DCI Amin Mohamed katika taarifa kwa vyumba vya habari alieleza kuwa mkurugenzi huyo alipata agizo la mahakama kuwaruhusu kupekua nyumba ya Matiangi KAREN. Nikinukuu, "Baada ya kukamilisha uchunguzi wetu tutachukua hatua ikiwa maafisa wowote kutoka kwa wakala wowote wa usalama walihusika katika shughuli zozote ambazo hazijaidhinishwa au ikiwa habari yoyote ya uongo ilisambazwa kimakusudi na mtu yoyote kwa umma, DCI ilisema kwenye taarifa. Maafisa wa polisi waliondoka mawakili wa Matiangi walipofika katika boma hilo na kutaka wapewe agizo la mahakama kwa ruhusu kuingia katika nyumba hiyo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na uvamizi huu tena ambao inasemekana ya kuwa ameweza kuvamiwa nyumba yake Fred Matiangi na hata kuweza kukamatwa mlinzi wake? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.